Sijui vipi. Kijana anaambia nini? Ningekuwa unajua kenye kinamsibu, lakini hutaki kuniambia. Huu vipi? Kama kazi imekushinda si useme. Wewe mwenyekiti, wewe chifu vipi?
Nini? Oh, ni wewe.
Wewe kama kazi imekushinda si useme, uzee umekukera lakini hutaki kuzeeka.
Maraba, maraba.
Za masiku salama tu.
Unasemaje lakini? Uko salama eh?
Ah, nimeitikia wito wako sasa nimekuja.
Eh, ile story sio? Ile yenye nimewapigia simu.
Eh. Eh.
Mambo ile ya kadi.
Eh, nataka huyu mwanangu pia apatiwe kitambulisho.
Sasa
Mhm.
kesho kutwa kadi inakuja.
Wewe naye mambo yako yananichokesha sana wewe. Mara leo mara kesho unatakaje wewe?
Sasa unajua vile serikali inafanya ndio sisi pia tunafuata sheria.
Serikali vipi wewe? Wewe hii mtaa unatutawala venye unataka. Mimi nishakujua wewe. Wewe ile ufisadi unayo si ndogo wewe.
Hamna ufisadi nayo.
Sasa hapo unakaa unalala kwa kiti vipi kama ungekuwa mwizi hapa?
Ah, nasubiri subiri mjomba wangu atokee huku ndo napumzika. Unajua kazi ni mingi, kazi ya serikali unajua sio rahisi.
Acha bwana, si ati unalala kizembezembe hivyo. Wewe ndo chifu wa hii kijiji unalalaje kizembezembe hivyo? Ukiibua redio utasikiza nini tena?
Ah, ilikuwa naangalia, si ati nalala.
Umezeeka vibaya bwana, hatutie wewe mwanao tumefika.
Hebu kaniletee mkeka, niko na wageni hapa. Ankoli, ankoli, si uniletee mkeka, nakuambia kuna wageni hapa wanakaa wanasimama.
Anko,
Ulete mkeka nawe. Ah,
Namshangaa
hebu karibuni hapa.
kama kachanganyikiwa na masaa mzima nimesoma mpaka miguu inaniuma.
anko, kumbe uko busy na wageni.
Achana nao, achana nao, weka hapo, kaa hapo.
Mwanangu karibia ukae.
Anko, basi niko ndani.
Sawa sawa.
Yaani unatusimamisha.
Ah, usijali. Unajua watoto siku hizi wako na shida.
Nimetoka yani masaa mzima. Kama kachanganyikiwa au vipi?
Ah, wewe achana na hiyo story, tuongee story nyingine.
Aha, niambie.
Sasa
Alafu nikuulize, ni wa nani huyu kijana?
huyu kijana ni kijana wa dadangu,
Anakaa na nidhamu na ni mzuri mzuri, mtanashati pia.
si ndio?
Eh. Haya, sasa niambie.
Hapo sawa. Sasa unajua ile ID. Si unajua?
Maana uzee nakusumbua sana. Yaani mpaka nywele uzee na kukera wewe.
Si uzee. Sasa wacha tuache story ya uzee.
Aha.
Unajua si mimi bado kijana.
Wewe kijana, usinichanganye. Mimi kama unataka kunivuruga wewe niambie kenye umenitia huko.
Kama sio wananionea wivu.
Kijana vipi? Mbona kaa kijana wewe?
Sasa tuachane na hiyo story. Sasa ID inakuja kesho kutwa.
Hasa mbona unipigie simu leo?
Sasa sinawapea taarifa. Si lazima niwapee taarifa ndo kesho kutwa msichelewe.
Tumetoka huko kwetu.
Ama kupigia simu ni mbaya.
Umenikera. Yaani mimi nina shughuli zangu kule naacha da da da. Chifu ananiita nafika hapo unasema story ya kesho kutwa.
Ah, lakini sasa ID ni shughuli ya muhimu.
Ah, ni muhimu lakini ungefaa kunipigia kesho kutwa si leo.
Lakini kuna msichana mzuri.
Ah, mwanangu achana naye bwana. Wewe naye hiyo tabia uache wewe. Wewe umezeeka bwana, mwanangu acha kwanza naondoka bwana, umenikera. Amka twende.
Sasa unaenda hivyo na hata hatujamalizia maneno yenye tunaongea.
Ah, nenda bwana. Wewe acha tuishi kwa leo. Mwanangu namtakia nini huyu? Huyu mzee vipi huyu? Wana tepe ni wale wanasema paka mzee unywa maziwa. Ah, kwangu huwezi kunywa maziwa bwana. Huyu mwanangu, unaona unamweza huyu mwanangu?
Utaji tu msichana mtu ni balaa.
Ah, sitaki bwana, twende twende. Na usimwangalie nitakutoboa macho. Vipi?